Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Carry Mastory pamoja na Zari the Boss Lady. Tunafahamu hawa watu hawa, Zari the Boss Lady pamoja na Carry Mastory wanafahamiana. Carry Mastory anapenda sana kumwongelea Zari the Boss Lady na Zari mwenyewe anamfahamu Carry Mastory kwamba Carry Mastory ni mbea ambaye yuko Tanzania, ananiandikaga mimi vibaya, ananichafua. Alafu Carry Mastory huwa haogopi, huwa anamtagi. Hata kama ashamblock lakini anamtag. Yaani utakavyoamua tu mimi lazima, au hata kama sio wewe kuziona basi hata mashabiki zako wale ambao wanajiita matimu Zari wataziona, watakufikishia ujumbe. Huwa ndo hivyo. Sasa nimetoka kuletea story ya mwanadada Zari the Boss Lady. Jana aliweza kuposti picha yake safi akiwa kwenye yacht, kwenye boat, na akawa amekuja akaandika ujumbe kwamba work smart not hard, akasema kwamba live your best, worry less and believe you still deserve the better in everything. Anasema kwamba fanya work smart, ishi maisha yako, afu usiwe na hofu sana katika maisha yako, lakini endelea kujiamini kwamba wewe bado unahitaji kitu kilicho bora. Na kuna shabiki mmoja kama jitokeza baada ya kumpost ile ujumbe akasema kwamba samani Mama T, Mama Tifa, nataka kuuliza kitu kimoja, na nijue hivi upo single au upo taken? Akasema kwamba Zari akamwambia kwamba mimi nipo single, but I'm not searching anybody, kwamba nipo single lakini sitafuti mtu yoyote kuwa naye tena kwenye mahusiano. Carry Mastory mbea wa kitaifa, baada ya kupata hiyo comments ya Zari the Boss Lady akawaka akasema wow, kumekucha, haya ndo mambo ninayopenda mimi, haya ndo mambo ambayo mimi natamani kuyafanyia kazi. Carry Mastory akaja kusema kwamba amkeni, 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 ameachwa tena. Amkeni, amkeni, ameachwa tena. Anasema kwamba ameacha tena na bwana wake. Sasa Zari the Boss Lady unajifanya mzuri, mbona unaachwa kila siku, kila mwaka unabadili mwanaume? Du, pole sana. Carry Mastory nakwambia wewe unajifanya ni mzuri Zari the Boss Lady, lakini mbona kila mwaka unaachwa, kila mwaka unabadili mwanaume? Inategemea na sababu, kama yeye mwenyewe mwanamke ndo sababu kwa nini sasa isitokee akaachwa. Kama yeye ndo anasababisha yote hayo, anamkera mume wake, mpenzi wake, lazima aachwe. Baada ya kusema hivyo, Zari the Boss Lady, sorry, nani, Carry Mastory, huyu hapa Zari Nation, akaja kucomment, akawa mtu wa kwanza, akaja kumwambia kwamba ungefanya maombi bosi wako apate hata wa kumposti tu Insta. Afa akacheka akasema kwamba hashtag Gundredi yule ana mikosi. Bosi alichomwambia kwamba ungefanya maombi bosi wako apate hata wa kumposti Insta. Huyu ni maanake anamwambia Carry Mastory, Carry Mastory mwambie Hamisa Mobetto na umfanyie maombi aweze kupata naye bwana kwa anamposti Insta. Kwa sababu hapo Zari Nation ni team Zari kindakindaki. Huyu anasema kwamba akaja kumwambia kwamba huyu anasema kwamba kwani wewe bosi wako yuko na wa kumposti, mbona ndio maisha yale yale kila siku, ye yupo single, ni full kufake na kusema kwamba ameolewa, kumbe wapi. Anasema kwamba Zari Nation ye, kwani wewe bosi wako anaye wa kumposti kazi kujipendekeza tu kwa Diamond, wakati Diamond mwenyewe sio muoaji. Wanasema kwamba mwambie sasa anataka ajioe kwa Diamond tu, anataka ajioe kwa Diamond tu. Ya, hivi kwa nini watu huwa hawamuelewi Mange Kimambi? Wanasema kwamba Zari Nation ye, kweli kabisa wanajifanya wazuri hata wa kuwasai wanamkosa. Sio kuwasai ndo nini? Wanasema kwamba sio kuachwa tu, hadi picha zake zote kazifuta, na hao Waganda tatizo wana maji. Jamani, watu wanaandika mambo ya ovyo. Wanasema kwamba Diamond tu akianza kuonyesha mpenzi wake mpya, naye Zari anajifanya ana deti, mara pete mara ndoa. Sasa hivi kaachwa, anadhalilika bure, maskini wa Mungu, pole kwake. Wanasema kwamba ukiwa huna hela ndio utapata ndio utapenda mpaka kufa, lakini ukiwa na mkwanja unafanya unachotaka. Kwa maana ukiwa maskini mapenzi ni sehemu ya maisha yako, ila ukiwa na mane mapenzi ni hisia. Azikisha pesa unachana naye na baadaye unaenda kutafuta mwingine. Acha tusake noti tuje tuwaendeshe tunavyotaka. Huyu ni mshikaji anaitwa Mgeni Mariam, huyu Mariam manake ni mwanamke, Mgeni Mariam. Anasema kwamba ukiwa huna hela ndio utapenda mpaka kufa, lakini mwenye pesa huwa hapendi kiivo, kwa sababu anakuwa anafikiria kwamba tukizingua mimi nafanya hivi. Ndio maana kuna washauri wanawake, Tafuteni pesa zenu. Unajua ukiwa na pesa yako huwezi kuendeshwa na mwanaume, kwa sababu hata mwanaume pia atakuwa anakuogopa. Ndio maana inatokea kuna Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ana maamuzi ya kufanya chochote. Ukizingua anakuambia bana, tunastopisha mahusiano, kwa sababu nilikuta mwenyewe nilikuwa na kitu changu, nilikuwa na maisha yangu, nilikuwa fresh kabisa, nilikuwa sisumbui kwa chochote. Kwa hiyo najikuta mahusiano yanakuwa hayadumu. Anasema kwamba anahitaji mwanaume awe anacho na hana, sijagui kikubwa mapenzi tu. Okay, anatafuta mwanaume, anasema kwamba anahitaji mwanaume awe anacho awe hana, kikubwa ni mapenzi. Anasema kwamba sio mbaya kurudi kwa baba watoto wake, wale watoto vizuri. Mimi naamini kabisa. Hata hivyo huyo baba alikuwa na moyo sana, yani alikuwa na moyo mkubwa mno. Kila siku Diamond South anaenda kulala kwenye nyumba ya Zari, lakini mwanaume alikuwa hata hahoji kitu chochote. Anasema kwamba wewe ndio uamke Kalima Story, sisi tushaamka kitambo. Wanasema kwamba naona alikulima block Zari the Boss Lady. Anasema kwamba nilijua tu. Anasema kwamba anawakomboa, contract imeisha. Anasema kwamba habari za mchezo, okay, matangazo. Anasema kwamba Kalima Story sasa, wewe shida yako ni ipi? Punda ama nilio jamani. Anasema kwamba sasa sasa si ni mama mkwe wako huyu, mbona kama kichambo sasa jamani, unamchamba wakati mama mkwe wako. Kalima Story unajua anasema kwamba Zari the Boss Lady ni mama mkwe wake kwa sababu ya Pinto. Anasema kwamba Kalima Story anasema kwamba Pinto anampenda sana. Wanasema kwamba hata Boss Lady yuko anatizama Diamond akionyesha mpenzi wake mpya, na yeye pia atakuja aseme ana mpenzi. Asivi Diamond yupo single na yeye kaamua kuachana na huyo mwanaume ili waendane sawa, akitegemea Diamond atakuja kumuoa. Wanasema kwamba si kaona Diamond hajaweka mahusiano yake wazi, subiri Diamond aweke mahusiano wazi, uone huwa anabadilika, ana rangi huyu mwanamke. Wanasema kwamba yani Kalima Story ndo maana unanyimwa mume wewe, unachamba mpaka mama mkwe wako. Haya bana. Wanasema kwamba tena Kalima Story muulize Boss Lady, mbona Insta iko kimya? Mbona hajauliza na vihengbegi vyake fake? Anasema kwamba kwani yeye ndo wa kwanza kuachwa, wakati hapa kwenye post yako kuna mdada ka comment naye katoka kuachwa. Wanasema kwamba hata mkisema dai kafika kwa Zari hakuna punda wa kutia mguu. Mondi kwa Zari kafika, hata mkisema nini mnajisumbua tu. Diamond hana ujanja kwa mwanadada Zari the Boss Lady, kwamba Diamond hana ujanja kwa mwanadada Zari the Boss Lady, anampenda kinyama. Huyu anasema kwamba sasa kaachwa Tanasha Donna na Diamond, kaachwa Fahyvanny na Rayvanny, kaachwa Wema Sepetu na Diamond, kaachwa Hamisa Mobetto na Diamond, na kaachwa Hamisa Mobetto na Majizo, kaachwa Kim Kardashian na Kanye West, kaachwa Selena Gomez na Justin Bieber, kaachwa Nadine na James, kaachwa Jennifer Fiergate na Karen, kaachwa Rukia Rook na Mbosso. Huu ni mfano warembo 9 duniani walioachwa na uzuri wao. Je, Zari yeye ni nani asiachwe na wala sio mzuri? Uona maoni gani? Weka comment yako pita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.